Kitabu cha Walawi sasa sura ile 26 na ule mstari wa 3, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 13. Kama uko tayari sema amina. Mstari wa 3 nasema hivi: kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Kama mkienda katika amri zangu, sema maneno haya nyuma yangu. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Amen. Ukiendelea mstari wa 9 mpaka wa 13, nitaendelea mimi kusoma. Nasema, nami nitawaelekeza uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Mstari wa 12, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu. Nitawaendesha mwende sawa sawa. Sema amina. Tunapojifunza somo hili, kama unaandika, unaweza ukaandika maneno haya: Mungu hufanya mambo yafuatayo anapokusudia ufae katika ufalme wake. Mungu anapokusudia ufae katika ufalme wake, yeye Mungu hufanya mambo yafuatayo. Mungu hufanya mambo yafuatayo kwa mtu. Hasa Mungu anapokusudia mtu huyo afae katika ufalme wake. Nisikilize. Mungu ni wa utaratibu na Mungu ni wa milele. Na lengo lake Mungu kwa watoto wake, watu wote ni watoto wa Mungu. Ndio maana nasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Lakini ili Mungu akufanye ufae miongoni mwa watoto wake wengi duniani, si watoto wote atawafanya wafae. Hapana. Inapofika sasa anasema watu wote, mbingu zote na vyote vijazavyo dunia ni mali yake. Anapofika sasa atembee, maanake ni kama anasema maadamu mmetambua mimi ni Mungu niliyowaumba, nikaumba na mazingira, nikaweka na kila kitu, ili sasa muweze kufaa, lazima ufuate nitakachokuambia ufuate. Ndio maana anaanza kueleza katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 26 mstari ule wa 3. Anasema kama mkienda katika amri zangu, maana yake kuna vitu ataagiza uvisikie. Si ni sawa eh? Kama mkienda katika nini ndugu zangu? Amri zangu. Mungu ndio anasema mkienda katika amri zangu zipi? Maana yake kuna vitu ataviagiza. Amina. Alafu na kuyashika maagizo yangu. Na kufanyaje? Mtu anaposema na kuyashika maagizo yangu, maana yake kuna kitu ataongea. Alafu baadaye atakusema kwa nini hujayashika yale niliongea? Si tunaenda sawa?
Na kuyashika nini ndugu zangu? Maagizo yangu. Si tu kuyashika na kuyafanya. Tofauti ya kanisa la Kristo au wana wa Mungu inaanziaga hapo. Nani anayefuata amri za Mungu? Nani anayeyasikia maagizo ya Mungu na kuyafanya? Na Biblia inasema imani isipokuwa na matendo imekufa. Maanake imani ile ukiwa nayo na Mungu akaiongoza cha kufanya, usipofanya imekufa. Tunaenda sawa? Sasa tunapojifunza sasa kwa namna tofauti, sasa tunajifunza Mungu hufanya yafuatayo kwa mtu ama kwa watu, hasa wale ambao amekusudia wafae katika ufalme wake. Wafae katika ufalme wake Mungu. Sasa jambo la msingi hapa tumeona anatoa maagizo. Kwa hiyo Mungu hutoa maagizo ya kufanya kila mara. Mungu hutoa maagizo ya kufanya kila mara kwa watu wake. Na hayo maagizo anategemea watu wayashike na kuyafanyia kazi. Ndipo Mungu awe pamoja na wao, atembee na wao. Tunaenda sawa? Mungu hawezi kukutofautisha katikati ya watu mradi tu anaamua kukutofautisha. Mungu atakutofautisha katikati ya watu kwa kutoa maagizo wote. Wengine wote watasikia. Lakini nani atakayeyashika na kuyatenda ndio anaanza kubagua, kutenga, kwamba huyu ananifuatilia, huyu anapuuzia, huyu anaona kawaida, huyu ameacha. Si ni sawa? Na ukitaka kujua jambo hilo, angalia historia ya kanisa la jangwani la wana wa Israeli. Wote walisikia sauti ya Mungu ikiwaambia watatoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Na atakayewatoa kwenye mikono ya Farao likuwa ni Mungu kumpitia Musa. Si ni sawa? Lakini wote walisikia. Na kila kitu walichokuwa naambiwa walisikia. Maagizo ya kwanza kwanza kila mtu aliyafanya. Mpaka jaribu la kwanza lile gumu kabisa kwenye bahari ya Shamu walivuka wote. Kwa kusikia maagizo ya nani? Ya Mungu kupitia nani? Musa. Ndio maana watumishi wanapoacha kuwa muunganiko wa wito wao na madhabahu yao, kama wasikii kwa Mungu, wataagiza maagizo kupitia maandiko matakatifu na watu watafuata, alafu hawamuoni Mungu. Kama hawamuoni Mungu, ndio mwanzo wa anguko. Sasa Mungu akiagiza lazima atokezee. Alipomwagiza Musa juu ya kuvuka bahari ya Shamu na akamwambia katikati ya watu bahari hii inaenda kugawanyika, ndio muujiza wa kwanza. Hakukuwepo na vitabu vilivyoandika vitu kama hivyo. Yalifunguka maji, hayajafunguka? Yalifunguka. Kwa hiyo ilikuwa ni madhabahu inaongozwa sahihi. Ukiongozwa mahali sahihi utakuwa sahihi. Ukiongozwa mahali popotofu utakuwa mpotovu. Biblia inasema wataendaje njia moja wasipopatana? Maanake mtu wa Mungu aliyeteuliwa na Mungu lazima gharama yake ya kwanza apambane kuhakikisha Mungu amemuita na anatembea naye vizuri, ili kanisa liweze kupokea matunda ya Mungu aliyemuita mtu huyu. Vinginevyo watu wanaharibika, kwa sababu unaweza kawalaumu watu. Shida ni huyu, shida ni huyu wa madhabahu. Watumishi wanaelewa. Kwa hiyo tuseme madhabahu ikiwa sawa, Mungu hutoa maagizo. Hutoa nini?
Kumbuka dada mmoja ametoa ushuhuda hapa na mama yake. Binti huyu ametokwa damu miaka 8. Kwa hiyo alibakisha miaka 4 atimie yule mwanamke wa kwenye Biblia. Miaka 4 tu atimie kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Lakini huyu ni mdogo, afadhali yule wa Biblia alikuwa mtu mkubwa. Huyu binti mdogo amevunja ungo tu ndio balaa blue. Inaumiza mbaya. Lakini angalia, walipoletwa madhabahuni na watendakazi, angalia, hakuonana na mimi moja kwa moja. Na mimi sikujua kama yuko pale, lakini Mungu anajua amemleta. Madhabahu iliyo sahihi, Mungu huwaleta watu. Haleluya. Madhabahu iliyo sahihi, Mungu fanyaje? Waleta watu. Lakini akiwaleta hakimbilii kuwaponya haraka. Wapo watakaoponywa kama ishara ili julikane Mungu yupo. Lakini nataka nikufundishe, simaanishi na kukatisha tamaa. Hata leo utaponywa mpaka utashangaa na roho yako. Lakini nataka nikufundishe something. Sawa jamani? Nataka nikufundishe kitu fulani. Mungu anapomleta mwenye matatizo, kwa sababu ameharibiwa huko na huko, ama kwa mafundisho, ama tu kwa sauti za wanadamu, ama tu na adui. Mungu anapomleta ama anapompeleka mtumishi mahali sahihi, mtakatifu mahali sahihi, mahali mtumishi wake yupo, hata kama yule mtumishi hajuagi sana, Mungu anaamua kumwongoza kwa neno lake. Lazima Mungu aseme kupitia kinywa cha huyo mtumishi aliyejipanga, aseme neno ambalo litaenda straight kwenye moyo wa huyo muhusika. Ukikaa unasema, hakika ibada ya leo Mungu amesema na mimi. Hiyo ndio ishara ya kwanza kwamba Mungu anakuambia mgeni, karibu nyumbani. Karibu nyumbani mgeni. Umenielewa kitu nasema? Kwa hiyo utaona huyo mtu hata kama ana matatizo, lakini kwa kweli amejisikia vizuri, kama kuna kitu fulani kimeanza kumfunika funika ndani. Kwa sasa ili ajue kuna kitu kinamfunika funika, ukimuuliza kwa lugha za kibinadamu atakwambia hata mimi leo pamoja na matatizo yote, lakini roho yangu Mungu amezungumza na mimi. Hiyo ni ishara Mungu amemleta huyo mtu, hata kama amepitia mtendakazi wa hilo kanisa, lakini ni ishara Mungu kumwambia hivi, huoni naanza kuzungumza na wewe mwanangu, mimi niko hapa, subiri. Sasa ikaendelea. Baadaye binti huyu anaota ndoto, anamweleza mama yake. Unaona hiyo connection? Unaona huo muunganiko? Umesikia huo shuhuda vizuri? Anasema binti yake akaota ndoto, anaona alikuwa na tatizo la kwenye ufahamu, si ndio? Si kumbukumbu, si ubongo. Anaona pamoja na tumbo. Anaona mtumishi huyu ambaye Mungu amemleta, Mungu anamfunua katika maono, anamuonyesha, anamhudumia, anamwombea. Lakini akiamka ni ndoto. Maana yake nini? Nilikukaribisha nikaanza kusema neno. Kwa kuwa umeanza kuniamini mwanangu, mimi ni roho, niko ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa niko ndani ya mwanadamu, angalia, leo nitakufanyia namna hii. Ninaanza sasa kushughulika na mwili wako. Kwa sababu sio kwamba ilikuwa sijui tatizo, nalijua, lakini nilikuwa nataka usikilize neno langu kwanza. Na kwa kuwa umelisikiliza na umeliamini, sasa naanza kukuhudumia shida yako ili iondoke. Sema amina kama unanielewa. Sasa hiyo anaota yeye, sio mimi. Alafu mimi ukiniuliza, Sumbe, siku hiyo ulipokuwa unajipanga baba, iwe ni usiku au ni asubuhi, unapojipanga na mbingu kwa ajili ya kuja kuhudumia roho za watu, sasa nikuulize, na wewe umeona ndoto hiyo? Mimi nitakwambia la hasha, mimi sijaona. Lakini unakumbuka vizuri kanisa waliokuwepo, nilianza kutembezwa wakati ibada imefika saa 7:30, ninaona muda unaenda, lakini nakitaka kuondoka hapa, Roho Mtakatifu ananiambia hapana, nenda upande huu. Nikasukumwa kwenda upande huu, nikaanza kwenda huku kama lizuzu, nalipelekwa huku kama lizuzu fulani, na kwenda tu. Nikafika hapa naangalia angalia, navutwa upande huu, nikamwona dada moja yuko hapa, naye alikuwa na tatizo la damu, japokuwa anangojea atoe ushuhuda wake. Nilichofanya nikamsogelea, nikagusa tumbo lake, alafu akadondoka. Mungu ananiambia huyu ana tatizo la damu, sasa rudi namna hii, narudi namna hii, niende hivi. Nikamwambia hapana, panda huku, waambie wengine kuna shida, mwingine ana tatizo la damu. Wangapi wanakumbuka?
Kuna mtu mwingine atoke ana tatizo la damu, akajikausha, adui akamweka akajikausha. Wakati anajikausha, kumbe ameota ndoto, ana taarifa. Ingekuwa ni mimi ningechomoka kama kisu kwenye ala. Lakini kwa sababu wametiwa mashaka kila mahali, anasema labda inakuwa ni sasa mimi sijui. Lakini nilipotoka hapa nikaona huyo mtu, kwa kuwa Mungu ameanza kusema naye na ameanza kumuonyesha uzuri, ni kama mimi huku nakamatwa, naambia wewe hakuna kufunga ibada, panda panda, twende mtaa wa huku, twende utamkuta mtaa wa huku. Nikaondoka kwenda mtaa wa huku, wakati huku naongea, jamani, huko mtu mwingine, ghafla nikakutana naye hapa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mambo Mungu anapomkusudia mtu ili afae kwenye ufalme wake, kitu cha kwanza anatoa maagizo, maagizo kwa njia ya neno lake. Kumbuka hiyo. Amina. Haleluya. Na lengo lake hayo na hayo anayomwagiza, ndio maana akasema ukifika kuna maagizo ya kila mara Mungu anayatoa. Mungu anafanyaje ndugu zangu? Hey. Na Mungu anatoa maagizo saa nyingine hata kibinadamu. Mfano juzi tulikuwa na kongamano. Alafu Mungu ananisimamisha ananiambia acha shughuli zingine zote, waambie watoto wangu una kongamano. Sasa hiyo nimekaa na viongozi. Alafu Mungu ananiambia lishirikishe kanisa. Kwa nikasimama nikalishirikisha kanisa. Hapo hapo Mungu anaangalia, si mwingine, wengine sio wagonjwa, wengine ni uchumi, wengine hawana kazi. Lakini ili Mungu aingie kazini aone unafaa, lazima atoe maagizo. Hawezi kukufanya wa tofauti wakati ambapo tu unatembea tu na Mungu anasema na huyu namfanya wa tofauti. Mungu akikusudia ufae kwenye ufalme wake, ataanza kukupa maagizo. Sasa kwenye maagizo tutayasikia wote kama wana wa Israeli ambao wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Lakini nikuulize swali, wote walifika? Sasa leo usiangalie mambo ya kifo waliofia njiani. Sasa we angalia mambo ya maisha. Unakuta wengine wanainuliwa pale pale na wengine wanabaki pale pale. Kwa nini? Nani anayoyashika na kuyafanya? Wengine kwa sababu ya hali ya uchumi, mtu mwingine badala hata anyamaze asema askofu yeye mwenyewe hajui kwamba sisi hatuna kitu kabisa. Ananiagiza hata kama Mungu amemwambia, Mungu amefungulia njia nyingine. Wewe mwenyewe unaanza kuwa ibilisi ndani ya moyo wako. Mungu asema na huyu hatafika nchi ya Kanaani. Kwa nini? Hatafika kwenye kile nilichokuwa nimekusudia. Kwa sababu Mungu akitaka kumuinua mtu lazima atampa maagizo. Na mimi nataka nikwambie, hata kama wewe ni maskini wa mwisho, usiwe mwepesi kusema ikiwa unajua madhabahu ni sahihi inaongea. Afadhali kunyamaza, itahesabiwa kuwa ni hekima. Watu wengi wamejivurugia wenyewe njia zao za ulimwengu wa roho pale Mungu anaposema nao. Wao wanataka roho ajae. Roho akijaa ndani yako, akimaliza kujaa anaanza kukupa maagizo. Na waombaji wanajua, ukiomba muda mrefu umeshikwa na Roho Mtakatifu, unaomba, unaomba, unaamka, unaomba, Baba onekana juu ya hili, onekana juu ya hili, Baba niko tayari, nitakutumikia. Ukimaliza kuomba, ama usingizi uje ama upumzike, atakuletea mstari wa Biblia, atakupa maagizo. Ama ndoto ije, atakupa maagizo. Wangapi wameelewa? Na maagizo hayo, nia, lengo, makusudi, anataka nini? Anataka uwe mtu wa tofauti, lakini anataka mwitikio wa ndani ambao unakuja kutokea nje. Hata kama mtu umebeba kuku unapeleka kanisani, Mungu haangalii sana kwamba kama vile anakufilisi. Yeye lengo lake anasema, mimi nachotaka nipate nafasi kwenye moyo wake. Nia ya maagizo haya sio kumwangamiza. Nia ya maagizo haya ni mimi aniitikie nipate nafasi ya moyo wake. Maana bila kutoa maagizo mimi nitajidhihirishaje kwenye moyo wa mtu? Kwa hiyo anatumia vitu vya asili vilivyoko kukupa maagizo, kama mfano labda ujenzi, kama mfano labda kongamano. Anatumia vitu tulivyonavyo ambaye yeye mwenyewe ni sehemu ya kutubariki. Kama vile anatutwalia tena, alafu anatuambia nyie nifanyieni nitawabariki. Lakini kwa uongozi wa nani? Wa Mungu, ambao shetani naye amekuja kupitia njia hiyo.
Watoto wa Mungu wakatolewa vitu, matokeo yake wakaharibiwa. Wanaharibiwa kwa sababu walidhani yule mtu anaongozwa na Mungu, kumbe kuna kitu kingine. Ama wakati mwingine hajajipanga na mbingu, kwa hiyo ufahamu wake ukakamatwa na kitu kingine. Wangapi wananielewa? Sasa tusome neno la Mungu sasa, ndio tuanzie hapo baada ya kueleza eleza. Si tuko tayari wana wa Mungu? Zaburi 66 mstari wa 10. Zaburi 66. Na unisikilize kwa makini, maana nikimaliza tunamaliza. Nachotaka wewe uelewe kwa makini. Ukielewa ni baraka sana. Zaburi 66 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa maana umetupima, ee Mungu. Hebu sema, kwa maana umetupima, ee Mungu. Umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Umeona maneno haya yalivyo? Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kupima moyo, sio kuharibu, sio kukufilisi. Kwa hiyo kama hujafunguliwa, ndio maana nyakati za nyuma, miaka miwili iliyopita nyuma, nilikuwa nafundisha sana kanisa juu ya kuitambua madhabahu kabla hamjaanza safari ya kuelekea Kanaani. Kumtambua Musa wako kabla hamjaanza safari ya kuelekea Kanaani. Usipoelewa hiyo kanuni, Ukristo wako hata kama ni mzuri utaharibika njiani. Tulijifunza vitu hivyo kwa gharama. Nikasema wewe ni mwanadamu, roho yako ni mali ya Mungu. Umeokoka kwa hiari kumtaka Yesu. Ni vizuri ukafunga hata na kuomba, sio tu unaambukiziwa maneno Pastor Sumbe ni mzuri, Pastor fulani ni mzuri. Funga na kuomba wewe uliye kondoo ujue madhabahu ambayo nalishwa ninatoka kwa Mungu ama kwenye dini ama mahali kingine. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu moja, maisha yangu, maisha yako kama ni mwanaume na mke wako kama umeoa na watoto wako kama unao, unaenda kuyawekeza kwenye madhabahu. Kwa mengine unaenda kuachilia kizazi chako kwenye hiyo madhabahu. Kama madhabahu imeharibika, maana yake kizazi chako mpaka cha nne kitakuwa cha laana. Sasa wewe unaweza ukafikiri tu ni ulokole tunaimba hapa haleluya, tuombewe baba. Nina hatari yake. Kama sauti ya Mungu imekufa kwenye hiyo madhabahu, peleka kizazi chako, utaona hata kama ni tajiri utakuja kufilisika, utaogopa kupita katikati ya wanadamu na utaomba mauti ufe. Shida nini? Madhabahu ulipoenda ulienda kwa ushabiki kama wanasiasa. Wanasiasa Mungu amewaweka kwa ajili ya utukufu wake duniani, yeye anajua wanatuongozaje wanaoshinda. Lakini kanisa si mwanasiasa. Kanisa linamtaka Mungu mbinguni aliyeteua ile madhabahu, aliyeteua huyo mtumishi, bila kujali ni askofu, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni nabii, ni mtume, ili mradi ni madhabahu. Kama amepewa kukusanya roho za watu, hiyo ni kitu cha kuangalia ndugu zangu kuliko kitu chochote. Maana watu wanawekeza maisha yao pale. Kama ni kuharibikia, wataharibikia pale. Kama ni mlango wa mauti utatokea pale. Kama ni ulinzi wa Mungu utatokea pale. Kama ni baraka, kizazi chake mpaka cha nne kinaanzia pale. Sasa sio kitu cha mchezo, sio kitu cha ushabiki, sio kitu cha kwamba leo wamekuja watu mia ngapi hapa, wako kama watu 700 hapa, watu kama 800 leo wamejaa viti vyote. Wakijaa viti vyote hapa ni watu kama 850 au 900 kasoro.
Kwa hiyo wakitoa hata shilingi 2,000 2,000, 5,000 5,000, mpango mzima, hamna shida. Maisha yanaenda. Hujaelewa kitu. Alafu watu wanakuja wagonjwa. Unawafanyia juu kama mlivyosikia sarakasi hizo. Wengine wanapigwa matumbo, wengine nini. Yaani shetani yuko ndani ya watu, anawapiga watu na watu hawaoni. Wanafikiri ni upako, wanapigwa tu. Wengine wanatamkiwa maneno mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kama mtu anakupiga kwenye ulimwengu wa roho anakuambia nini? Anakukumbatia. Kama watu wanakusujudia na ndio mambo yanaharibika, akili yako haipo tu. Sio msujudie Yesu uliye mpaka atokezee mwenyewe huko. Watu wengi wametishwa na watu walioacha njia, wakawatisha kwa maandiko. Na utajua unatishwa kwa sababu roho yako inapasuka pa pa. Mungu analea. Mungu akikuonya anakuonya huku kama amekukumbatia. Mungu ni baba. Mungu anakuonyesha kosa alafu anakuambia sitaki ujinga huu. Lakini amekuonyesha njia kwamba tubu. Mungu akikupenda atatoa maagizo yake. Na anapotoa maagizo yake, na unajua ni madhabahu sahihi, utayafanya. Na unapoyafanya ndio kama unamvuta Mungu na ndoano anakuja. Maana anasema bila we kutimiza la nalo kuagiza, mimi nitakujaje kwako? Wangapi ananielewa? Ndio maana hapo amesemaje? Umenijaribu Mungu. Si ndio eh? Umefanyaje wana wa Mungu? Kwa maana umenipima Mungu. Bi yake anasema umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Sasa baadaye tutaangalia kwa nini Mungu anafanya namna hiyo. Zakaria sura ya 13 mstari wa 9. Zakaria ni ukurasa 900 na kitu. 950, 950 ukurasa kama una Biblia kubwa Zakaria. Kama una Biblia ndogo subiria subiria kidogo. Maana utapata. Amina. Zakaria sura ya 13 mstari ule wa 9. Tumefika jamani. Nasema hivi, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Umeona hilo neno? Kabla hatujamaliza huo mstari, ngoja nielezee. Mungu akikupenda atakupima kwa maagizo yake ya kibinadamu. Kwa mfano juzi kongamano, saa ingine nasafiri naenda mikoani kwenye mkutano ama maagizo ya Mungu kwenda mahali, alafu anaporuhusu liambie kanisa, anaeleza kundi lote, asema nitalileta kundi la tatu na kulipitisha kwenye moto. Kumbuka Mungu ni moto ulao, na moto najua inzi hakaribiagi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kile ambacho anakuagiza na unajua madhabahu ni sahihi, kinachotokea nini wana wa Mungu? Mungu anataka uitikie. Hata kama huna, usiwe mpinzani ndani. Shida watu wanaanzaka kupinga ndani, mdomo hasemi. Mungu naye anaona ndani. Sema sawa? Mungu anaona wapi? Ndani ya mioyo yetu. Sasa tuseme hivi, tunapoitika, tunapofanyaje? Napoitika, yeye ndio anaanza kutusafisha. Si umeona hapo ameandika anatusafisha kama kwenye moto, kama fedha. Ama upande mwingine andikwa kama dhahabu inapitishwa kwenye moto, si ndio? Nani ana nguo nzuri hapa?
Nani ana nguo nzuri? Leta hiyo nguo. Leta hiyo nguo. Sini ya kwako. Sini ya kwako nguo. Siko sawa au umeazima? Kama umeazima nisitolee mfano. Sawa. Tuseme mfano, huu ni moyo wa mwanadamu. Sawa jamani? Moyo huu umemkimbilia Mungu. Na cha kwanza nikakwambia Mungu anapokuja, unapokuja nyumbani kwake kanisani na madhabahu iko sawa, huwa ameandaa mtumishi wake anakuja kulinena neno la Mungu, lakini ni Mungu amempa kwa ajili ya zile roho. Hata kama hajasema Mungu alikuwa ananiambia, hata kama hajasema hivyo, lakini lile neno litakuwa lina ishara ya kunena na roho ya watu. Sasa ukinenewa neno unatoka, ndio ile nimesema, ukishatoka unaanza kusema jamani, hakika ibada ya leo nimemwona nani? Hata kama bado nina shida, lakini nimemwona nani? Hakika ameongea na roho yangu. Nikakwambia hiyo ni kama unaambiwa ulikuwa mbali mwanangu, karibu ndio nilikuwa naanza kusema na wewe kwa sababu umenisogelea. Nimetumia njia yote nikakuleta. Kwani Mungu si alitumia njia yote kuwafanya wana wa Israeli wamsikie, na baada ya kumsikia si ndio waliandaliwa kutoka? Mungu anapokuleta huwa hakutoi kwenye shida haraka. Anapokuleta anakuandaa ujue anawaza nini kwa ajili yako kwa njia ya neno la Mungu. Ukishajua baadaye ndio anakupa maagizo. Ndio maana maagizo ya kwanza waliopewa wana wa Israeli pale Misri, wakiwa ndani ya ile nchi ya Misri na mkuu wao pale ni Farao, lakini Mungu ameandaa mpango. Alianza kuwaambia toa mnyama wako umchinje wewe, na yule mnyama utakapomchinja damu yake mpake kwenye mimo ya nyumba, alafu ile nyama mwile usiku ule mkiwa mmesimama. Anatoa vitu vyake. Mungu anataka kuwatoa. Mungu mwenye baraka zote, Mungu mwenye watu wote. Wamesikia kwanza maagizo ya Mungu kwamba Mungu amesema kupitia Musa anaenda kututoa. Kwa hiyo muwe tayari wakati wowote Mungu atatutoa. Badala kutoka haya 1 2 3 tutoke twendeni. Mungu anaanza kuwapa wana wa Israeli maagizo baada ya mapigo kwa watu wa Israeli ama nchi ya Misri. Baada ya kupata yale mapigo katika nchi ya Misri, ndipo Mungu dakika ya mwisho kitabu kile cha Kutoka sura ya 11, Mungu anaanza na 12 anaanza kutoa maagizo. Sura ya 12 kitabu cha Kutoka anaanza kuwapa maagizo ya kufanya. Anawaambia kila nyumba utachinja mwana mbuzi ama mwana kondoo, na ile damu utaweka kwenye mimo. Wanatoa sadaka ya vitu vyao. Na nataka kuambia yule aliyekatili, si mauti ingepita kama wanavyopita kwa wana wa Misri, si ndio? Kwa hiyo yale maagizo wanapoyafanya sasa, sema wanapoyafanya. Wanapoyafanya, ile kitendo cha kufanya ni kama Mungu sasa anasogelea kwenye ule moyo. Anasema sasa nakusafisha hapa, mimi nipate nafasi ya kukaa hapa. Anasafisha upande ule uliotii, alafu anaweka uungu wake pale. Anaweka uungu wake pale. Ndio maana ukishafanya asilimia kubwa huwa unajisikiaga furaha. Hata ukitoa mchango tu ambao ilikuwa ni shida ambao Mungu ameagiza, ukishatoa tu siku ile, hata kwenye ibada unajisikia umo. Unajisikia siku hiyo umo. Unajisikia huru kabisa. Hata ukinyoosha mikono kumwomba Mungu unajifili huru kabisa. Ni sawa si sawa? Maana yake Mungu asema umetii mwanangu hata hili, basi anakuja na kusafisha huo moyo hapo. Anakaa hapo. Lakini nakwambia sehemu nyingine bado mwanangu, safari ni ndefu, twende pole pole. Sema amina kama unanielewa. Sasa ndio maana unaposafishwa hapo, Mungu anaanza kujitukuza kwako. Anajitukuzaje? Si tuliachilia ule mstari wa 9c. Mstari wa 9c Zekaria 13, si ndio? Si unajua ilikuwa hatujamaliza? Unapofanya anasema nakusafisha, alafu anasema nakujaribu. Kama dhahabu ijaribiwavyo. Baada ya hapo anasema nitalitia jina langu.
Wataliitia jina langu. Maanake Mungu anaanza kuruhusu uliitie nini? Jina lake. Unakuwa na uhuru. Sio kwamba wengine hawaiti jina. Wanaliita, mbona mambo hayaendi? Wanaliita, lakini mbona vitu vinakwama? Lakini mbona wanaita yanatokea? Mungu anaanza kukupa nafasi. Unapotii, kuna kitu kinapita kwenye moyo wako kinakaa. Uungu wa Mungu anaanza kujenga ufalme wake ndani ya moyo wako. Wangapi wananielewa? Sasa unapofanya hivi, kithibitisho anasema wataliitia jina langu. Anaanza kutoa ruhusa. Sasa wataliitia jina langu baada ya kuwasafisha. Amina. Alafu nami anasemaje tena? Wataliitia jina langu nami nitawasikia. Mungu anaanza kusogeza hatua. Ulikuwa huwezi kusikia sauti ya Mungu, unaanza kusikia. Na watu wakija kutoa ushuhuda hapa wanasema hakika hii madhabahu inalipa. Hakika Mungu ni mwema. Hakika nimemwona Mungu kwenye madhabahu. Hiyo madhabahu sio yenyewe ndio imekufanyia hivyo haraka, kwa sababu uliambiwa neno ukaamini, na baadaye unapewa maagizo. Unapoyafanya kwa uongozi wa Mungu, ni kama ule uungu wa Mungu unakuja kwenye moyo wako. Alafu hata ukiwa nyumbani kwako leo unaweza ukaomba na unaona Mungu anakuitikia. Unaweza sema hata mimi leo nimeona Mungu amesema na moyo wangu kabisa. Haleluya. Haleluya. Kama yule dada Mungu ameanza kusema naye kwa ndoto, japo tatizo bado lipo. Wangapi wananielewa na Mungu? Sasa Mungu anasema sasa huko ni kumkaribia nani? Bwana, kumkaribia Mungu. Anasema wataanza kufanya jamani? Nitaanza kuwasikia. Alafu anasema mimi nitasema watu hawa ndio watu wangu. Unaona Mungu anapoanza kuweka mipaka, anasema watu hawa sasa ndio watu wangu. Nao watasema Bwana ndiye Mungu wetu. Unaona inaanza kubadilika eh? Hata kama wengine wote nao wanasema huyu ni Mungu wetu, lakini kuna wengine wanaita Mungu wao na anashuka. Wengine wanaita Mungu wao na hashuki. Si kwamba ana upendeleo pale aliposema wote wana wa Israeli walisikia sauti ya Mungu. Aliposema wachinje mwanakondoo na kuweka ile damu kwenye mimo, walisikia wote. Kwa nini wengine njiani walipoacha kusikia walifika nchi ya ahadi? Walifika nchi ya baraka? Kwa hiyo walikataa upande mwingine kusafishwa. Wangapi wananielewa? Sasa basi, ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Kitabu cha Malaki kinaenda karibu na mbele kidogo ya Zakaria hapo tu. Ndio nakaribia kwenda Agano Jipya. Malaki sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Wa 2 na wa 3. Nimefika nisome. Lakini ni nani atakayestahili siku ya kuja kwake? Sasa hapa kuja kwake usifikiri tu ni ile ambayo anasema kuja kwake kunyakua kanisa ama siku ya hukumu. Hapa sasa anakufundisha kwa namna anapoujia moyo wako. Anakuja kufanyaje? Angalia itajitokeza tu. Lakini nani atakayestahili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atapoonekana yeye? Manake hata maadui, hata nani, hata ugonjwa, anasema nani atakayesimama atakapoonekana yeye Yesu ndani ya moyo wako wakati ameusafisha. Wangapi wamenielewa? Sasa angalia, anatoa na mfano kibinadamu sana kabisa. Kwa maana yeye ni mfano wa moto. Hebu sema yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha. Sema nyuma yangu, yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha. Ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Angalia na mstari wa 3. Naye akaketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi. Leo tungesema angewatakasa kanisa. Umeona eh? Anaongelea maanake moyo ule ukisafishwa, lakini kakwambia asilimia kubwa Mungu anatoa maagizo. Unapoyatimiliza ni kama vile anataka kukufilisi vile. Tulipokuwa tunafanya ile kongamano, kila mtu ajitoa kwa namna yake na Mungu akafurahi mno. Kama Mungu amefurahi, kwani usibarikiwe? Kama Mungu anafurahi, kwani usiponywe? Kama Mungu anafurahi, kwani usifunguliwe nafasi ya kazi? Kama Mungu amefurahi, kwa nini asikimbize maadui zako?
Sijui unanielewa. Tambua hili kutoka kwenye moyo wako. Haleluya. Tambua hili kutoka kwenye nini? Kwenye moyo wako. Na akaniambia walio chini nitawainua na kuwabariki. Atawabariki na kufanyaje? Na kuwainua. Na wale walio saizi ya kati na kwenda juu, hao atawapanua sana. Sikiliza. Kwa nini aniambia hivi? Na wale wasiojuaga unabii, hii ni ofisi nyingine. Soma Biblia yako. Kama mimi ninavyosimama mchungaji, yuko anayesimama kama nabii, yuko anayesimama kama mwinjilisti, yuko anayesimama kama mwalimu, yuko anayesimama kama mtume. Sasa watu wanapokuja wanamkuta mchungaji Lucky yuko hapa, anaomba kidogo, anatoa unabii, watu wanashangaa. Ina maana yeye, hata wewe ni nabii, lakini huyu ni huduma aliyopewa kati ya huduma tano. Sasa watu wanapoona inafanya kazi pamoja naye, pamoja mwingine amesogezwa hapo ni mwinjilisti, mwingine huyu hapa ni mwinjilisti. Hizo soma Biblia yako, hizo ni huduma ambazo Mungu anatoa. Kwa sababu umetoka kwenye makanisa ambayo yamevurugwa, ndio maana huelewi. Huelewi mbingu inafanyaje kazi. Sasa yeye asipotoa unabii, maana yake nini? Ofisi yake haijakaa sawa. Ofisi yake ikiwa imekaa sawa, unabii ndio kinywa cha Mungu ndani yake na ndio kazi yake. Sijui kama unanielewa. Sasa kama umekuja mtu wa dini hapa, mimi kazi yako kama baba wa kiroho nang'amua hiyo dini ile ukoko liondoke pole pole, na huko ndio kutakaswa kwenye moyo na ufalme wa Mungu kae ndani yako. Sijui kama unanielewa. Watu wengi wanakujaga kuelewa wamechelewa, wameshajichanganyaga, wengine wana mawazo mabaya, Sumbe labda ndio anaongozwa na unabii. Oh, sijui na nini pere pere pere. Una balaa bulu my friend. Mimi nimeitwa na Mungu. Ndio maana hata nabii ameletwa hapa nipate kumlea. Sema amina kama unanielewa. Alipoletwa hapa Mungu anaambia huyu ni nabii nimemleta. Kazi yake kubwa pia ni kuliinua kanisa. Umewahi kumuona anagonganisha watu? Tena ni mwanamke. Nenda huduma zingine uone umbeo ulivyo. Wanatoa unabii lakini wako choke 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 choke. Huyu utamtafuta sana utampata. Maana ni ameivishwa kwenye kiwango chake. Ni chombo kisicholeta faraka. Sasa watu badala kusikiliza madhabahuni wakitoka wanakimbia kama mganga wa kienyeji. Mungu anasemaje? Mungu anasema. Siku moja nikamkemea nikamwambia, wewe watu wasije kuangalia kwako kama ramli. Sijui kama unanielewa. Sumbe hapa amepewa madhabahu, ana huduma zote. Alionayo nabii iko mahali hapa, alionayo mwinjilisi iko hapa, alionayo mtume iko hapa, alionayo mwalimu. Ndio maana nakufundisha. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sasa kwa sababu watu wanakaa mwilini tu hawaelewi. Na waonea huruma nikiwaangalia hivi naona naenda kutubu tu. Pia Mungu wasaidie, ndio kundi lako. Warehemu Mungu. Wengine wakasema labda wana njia zao. Bebe. Kuna siku nilimuita nyumbani nikamwambia, hebu njooni nataka niwape kazi ya kuombea kitu fulani. Nikawaita nyumbani kwangu. Naambia ombeeni kitu fulani, nikawacha wanaomba. Mtu mmoja akapita akawaona akasema, ha, ndio maana wanataka kuomba na askofu. Ndio maana wanataka kuomba na askofu. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Mimi si ndio watoto wangu, nimewaita navyotaka na wengine nawaita navyotaka. Siku nyingine nikamuita Vero na watu wengine nikamwambia njooni hapa nataka muombe kitu fulani. Nikawakusanya tukakaa nao waombe kitu fulani. Sikiliza, mimi ni baba na kulea huduma na vipawa Bwana. Sema amina kama unanielewa. Sasa kama umevurugwa hapa ni mahali pa kukushona. Ukae vizuri. Sema amina kama unaelewa. Maana najua usipokaa vizuri adui atakutesa mpaka dakika ya mwisho. Na matokeo yake utaona watu wanaenda juu, wewe unabaki chini. Kwa nini? Ndio maana nakufundisha moyo. Mungu akikusudia ufae, ataanza kukupa maagizo. Na kadri unayofanya kwa uaminifu, yeye mwenyewe anakuja aliyekupa maagizo katika ulimwengu wa roho. Saa hiyo Sumbe aliyesema, aliyotumiwa hiyo kinywa chake, saa hiyo amelala na mke wake, amelala na familia yake, au ameenda majukumu mengi, amesahau. Lakini yeye Mungu aliyesema kupitia madhabahu akafikisha ule ujumbe, Mungu ndio anakufuatilia ulipotekeleza, anafuatilia ule moyo ambao Sumbe kamwe hata ungenibembeleza mimi siwezi kuufuata moyo.
Wako ni wa Mungu. Mungu anatafuta nafasi aupataje moyo, aufuatilie aanze kujenga uungu. Na shetani hilo huwa hapendi. Ndio maana anatoaga tafsiri nyingi ili kuzuia moyo Mungu asiingie. Basi. Ndio maana Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote, maana atapita wapi anatafuta moyo. Ngoja nikwambie. Nitakwambia neno gumu kidogo. Uko tayari msikilize? Nisikilize. Sikilize tu. Na Mungu anapokujenga lengo lake, anapokuja lengo lake anataka sauti yake ipate nafasi ndani ya moyo wako. Wangapi wananisikia kule? Lengo la Mungu anataka apate nafasi ya sauti yake ndani yako. Sasa shetani hataki hilo. Shetani anataka kanisa liongozwe kwa utaratibu wa dini. Ngoja nikwambie. Sauti ya Mungu ndio inaweza kuleta uzima ndani ya watu. Sauti ya Mungu. Kwa sauti ya Mungu wana wa Israeli walitolewa Misri kwenda nchi ya ahadi. Walifika hawajafika? Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, Bwana Mungu wa Waebrania, nenda waambie amewatokea na anataka kuwatoa. Na baadaye anamwambia nenda kwa Farao, nenda mwambie Mungu wa Waebrania yuasema hivi, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Sauti ya Mungu inawatoa watu, sio sauti ya maandiko matakatifu. Nani anayekula gharama kumsikia Mungu? Na mtu anayekula gharama ikijulikana Mungu amempaka mafuta, angalia vita vyake. Usifikiri mchezo. Sauti ya Mungu hata kama ni maskini, ikisema kwako lazima fedha zitakuja. Lazima. Sio ombi. Sauti ya Mungu ikisema juu ya uchumi wako, lazima uchumi utakaa vizuri, hata kama hutaki. Sauti ya Mungu. Lakini nataka nikwambie kitu cha kushangaza. Fedha haileti sauti ya Mungu. Never ever. Fedha hata ukiwa nayo nyingi haileti sauti ya Mungu. Bali sauti ya Mungu inaweza kuleta fedha. Sauti ya Mungu inaleta uponyaji na uzima ndani ya watu. Sauti ya Mungu inarekebisha ndoa. Ndio maana mtumishi mmoja akasema sema neno na mtumishi wangu atapona. Sauti ya Mungu. Anamwambia sema neno, manake nisikie Mungu wazo lake anasema nini juu ya sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuambia fanya kitu fulani, kama ni sadaka, kama ni nini, unapoomba alafu anakuambia, anakuongoza kutoa sadaka ya agano. Muombe Mungu akupe, akuongoze sadaka ya agano. Anaubembeleza moyo wako ili usichanganywe na adui. Yeye apate nafasi kwenye moyo ili baraka zako ziongozwe na yeye. Sasa wengine wanapuzia, sema anaweza kaja kaniambia nyingi. Hata hiyo akili unayefikiri imevurugwa na adui. Biblia inasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Kwani unampeleka Mungu kwenye ubaya? Kama unampeleka kwenye ubaya, nani amekupa huo ubaya? Chanzo cha Mungu ni uzima, si mauti. Kwani unampeleka kwenye mauti? Nani anakupa hiyo sauti? Nani anakupa huo fahamu? Utakuwa umevurugwa. Sasa kwa sababu watu hawajui vita vyetu si vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini? Roho. Ndio maana nikakwambia miaka miwili iliyopita nilikuwa namlilia Mungu. Kila mtu anayekuja naambia wewe, kabla hujawa mshirika hapa, si uombe umlilie Mungu akwambie madhabahu ikoje, nani kaiweka. Akikuhakikishia Nataka nikwambie hivi, utangojea Jumapili itafika saa ngapi ukimbie kama mtu mjinga? Nakwambia kweli. Lakini kama hujagundua hiyo, utaenda na mkumbo, unaangalia Aroni amepita hapa kweli leo? Nilikuwa nataka kwenda kanisani kama atanipa lift. Labda ameahirisha, wacha na mimi niende nyumbani bwana. Tenda siku nyingine. Huelewi. Hujui hatima ya maisha yako. Kwa sababu hujamuona akuhakikishie. Biblia inasema aliyeniona mimi ameona uzima. Watu wanakuja kanisani, mtu anakuja amechelewa, alafu anajivuta, anafika hapo anaanza kupiga hadithi kwanza. Haelewi, ufahamu wake umefungwa. Hajui. Sasa Mungu anapokuja anataka ni utakase umoyo, nipate nafasi. Lakini sasa hanipi nafasi. Sasa nitafanyaje huyu mwanadamu? Wangapi wamenielewa? Wamenielewa vizuri? Sauti ya Mungu ni ya thamani kuliko hela. Sema sauti ya Mungu ni ya thamani sana kuliko pesa. Ndio. Kwa sauti ya Mungu, sema kwa sauti ya Mungu fedha huja. Kwa sauti ya Mungu uzima huja. Lakini bila sauti ya Mungu hivyo vitu haviwezi kuja. Maana fedha haileti sauti ya Mungu. Fedha haileti sauti ya Mungu. Ila tukikubali sauti ya Mungu inakuja, ndio inabadilisha kila kitu. Wewe angalia binti moja tena, natoa mfano. Sio binti, ni familia. Samahani sana. Ile familia ambayo ilikuwa na mtoto ambaye amepelekwa Israeli kufanyiwa operation. Umemsikia vizuri shuhuda wake? Asema alipokuja hapa nikampa muda wa ziada kumwambia nitamwombea na yeye wajitiishe kwa Mungu. Swala la mtoto huyu Mungu anataka, yeye Mungu anataka apitie madaktari kwa utukufu wake, sio apitie mikono yangu. Alafu yule mdada akalishika lile neno. Sasa we imagine kama unamwambia kitu ambacho sio Mungu anakuambia, utaua roho ngapi? Ndio maana watumishi wa kweli wenye neema wanapaswa kulindwa. Hawapaswi kuharibiwa haribiwa. Hawapaswi kusongwa songwa, kwa sababu wao ni majibu ya wanadamu. Mwingine atataka kukufuata kwa sababu ni mjomba wako, shangazi yako, huyu tulitoka naye mbali, tuko naye wakaharibika namna hii. Pastor Banks pamoja na Pastor na Bishop mwenye kule wanakumbuka asubuhi jana nilikuwa nimechoka sana, lakini kwa sababu watumishi walikuwa hotelini na wale wengine walikuwa ni wa Uganda, maaskofu, ikanilazimu kwa sababu nisipoonekana sio vizuri, na niliwaambia nitakuja. Lakini nikatuma mjumbe, nikamtuma mzee kiongozi, kaambia waambie nitachelewa labda ndani ya lisali moja, moja na nusu, wasijisikie vibaya, nitakuja. Lakini nilikuwa nimesikia nimechoka. Kama si wao ningelala tu, ningetulia tu. Sikutaka sauti nyingine yoyote. Ni kama nimeruhusiwa, naambiwa tulia tu. Lakini naona hao watumishi kutoka Mombasa, hao wanatoka Mbeya, na mimi mwenyewe ndio niliwaambia basi nitawaona. Kwa nilipoenda nikakuta ghafla Askofu Malele yuko na mtumishi mmoja Kutoka Uganda pia anaongea na simu kutoka Marekani. Aliponiona nimeingia akaanza kunitambulisha kwenye simu. Unakumbuka Pastor Banks? Mnakumbuka? Tuko pale nje. Mimi nimeingia tu, nimepaki gari kwenye hoteli, nimeshuka. Nikakuta anaongea na mtu Marekani. Lakini nimemsikiliza anaongea, anamtambulisha kwamba tulitoka kwenye kongamano na sasa huyo mtumishi alikuwa ameingia, ndio huyu ameingia sasa. Kwa hiyo ana mtoto wake saratani imeenea kichwa kizima. Kwa hiyo anamwaminisha, amwambia sasa yuko hapa, tafadhali ongea naye alafu akuombee. Unajua nikamwangalia, sijui kama unanielewa. Na siwezi kuwakatili, ni watumishi wa Mungu. Hata hajakaa na mimi anieleze pole pole aone tunafanyaje, lakini naunganishiwa hapo hapo ndo nimeshuka, bado hata sijawapa mkono. Sasa usifikiri hao watumishi wabaya, ni kuna kitu nataka nikufundishe. Sasa usifikiri nikikubaliana haraka namna hiyo ndio mtu anapona. Nina agano langu la Mungu. Kwa hiyo hapo hapo akaiweka simu pembeni kidogo, akaanza kunielezea. Najua kuna mtumishi, kuna ndugu zangu tunafahamiana naye, yuko Marekani, sio ameolewa, sio na mzungu, sio na nani. Kwa hiyo ndio mtoto wao yuko hali yao mbaya, saratani imeenea kichwa kizima. Kwa hiyo muombe tafadhali, na kuunganisha na simu akanipa. Hello, hello, how are you? I'm fine. How are you too? I'm fine. Anaanza kueleza kwa machozi. Sasa sijui ilikuwa amezoea kizungu cha Marekani, saa ingine neno linanipita, sema Mungu nisaidie, saidie huko huko, kere, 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 huko. Huko analia. Lakini moyo wangu umeziba. So unajua mtu akiwa na shida huku analia kwenye simu, mtu anapolia maneno hayajipangagi vizuri. Na kueleza mbele hao watumishi hao maaskofu wako hao. Na wao wako hapo nje wananiangalia. Kwa hiyo nikaongea na huyo mtu. Huku nauliza roho yangu, Baba nifanyeje? Mbona kaniambia hivi? Mwambie mtawasiliana naye baadaye, mwache. Nikamwambia. Naambia tutawasiliana nawe jioni. Lakini yes, alitakiwa niombewe hapa hapo. Nilipomaliza tumefanya tulivyofanya, narudi Mungu ananiambia zima simu. Zima simu. Nikazima. Niambie kama wamepiga wanajisikiaje? Sinaonekana shetani mweusi. Wao wanakuangalia kwa mwili, mimi naangalia kwa roho. Mbingu inakataa kunipa ruhusa. Mimi najua kwa nini haitaki kunipa ruhusa. We niambie, Yesu alikuwa anamwangaliaje wakati wao ni marafiki na kina Miriam na kina Lazaro? Lazaro amekufa. Yesu anaambiwa msiba, haendi. Anangojea siku ya 4. Niambie wao walikuwa wanamuelezaje Yesu? Sema kumbe huyu muasi huyu. Kumbe wakati wa shida hatuoni. Maendeleo kitu nasema. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu sio wa kuzoea, wanahitaji neema ya Mungu. Usimuunganishe kama luku. Wakuunganishwa kama luku ndio wale ambao wanatandikiwa nguo bwana. Kuna mtu yuko hapa, mfano huu anaujua. Kipindi fulani ndugu yake akaugua. Tumetoka naye mbali, yuko hapa kanisani. Ni mtendakazi mzuri. Ndugu yake akaugua Tanga. Akaniambia, "Pastor, ndugu yangu ndio wanakwisha. Huyu naye ameugua karibu afe, twende." Nikamwambia ngoja nijipange. Nauli ipo, twende. Kumuomba Mungu, Mungu ananiambia stop.
Sasa nikamwambia wakati unaona sina na muda, hebu ngoja natakiwa nitulie. Akakasirika. Siku moja atatoa ushuhuda ndio atajua ilikuwa ni yeye. Na mimi naomba siku moja useme na hilo. Akafanyaje? Akakasirika. Alipokasirika akaamua kuhama kanisa. Kwa nini? Siku ya tatu, ya nne, ya tano ndugu yake akafa. Akasema, mchungaji Elibariki, nilimuomba kwenda tena, mimi ndio niko hapa. Amekataa. Ananiona mimi, hang'ang'ani na Mungu, ananiona mimi. Siku hizi anang'ang'ana na Mungu, kipindi anang'ang'ana na Sumbe. Yaani ukiharibiwa ufahamu ni mbaya kweli. Yeye hamwangalii Mungu unatembeaje, yeye anakuangalia wewe. Amekataa kwenda mpaka ndugu yangu amekufa. Kanisa lake lina faida gani? Si angeenda tu kumwombea hata kama atakufa, lakini amwombee. Shughuli kidogo haji kanisani. Nampa pole, ndio hayo yametokea. Moyo mzito. Nikasema uwe mzito utapona tu. Maadamu niko kwenye line ya Mungu utapona tu. Maana nikikupendeza kibinadamu nitakuua. Na mimi sitaki ufe. Sitaki ufe kiroho. Nataka upone. Ujue mtu huyu ameitiwa nini. Mwisho akaona kanisa hilo sirudi. Si nilikwambia yako kwa nguo. Sijui kanishangaa hapa. Mwisho akajipanga anaenda kuhamia kanisa lingine. Yuko hapa. Usiku wake amejiandaa, naenda huko na niwe mshirika huko. Karibu na asubuhi, leo usingizi wa asubuhi, Mungu akamtokea. Akaambia, jipange sawa sawa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unajua Sumbe. Ambia Sumbe amekataa, mimi nilikataa ndani ya Sumbe. Kumbe ni hivyo. Kaona anakuja kanisani. Sema amina. Mungu akasafisha moyo wake, akajua ni Mungu. Sauti ya Mungu ndio inaleta watu kanisani. Si unaona watu wangapi leo wanasema wanataka kuokoka? Hivi tumewahubiri Injili? Mungu akiridhia mbingu, Mungu ndio mwenye watu. Nakumbuka miaka ya nyuma kanisa hili ndio lilikuwa pembeni kabisa, enzi ile. Hakuna mtu anakuja huku kwenye vumbi. Alafu lazima uweke mkutano wa Injili, alafu tangaza kanisa. Ndio ilikuwa taratibu. Mimi Mungu ananiambia, kaa mbele zangu, nena neno langu kwa ajili ya roho za watoto wangu. Nikamwambia zinatoka wapi? Niko na mke wangu na Shedrack huyu hapa. Kalikuwa kanasoma kako darasa la pili. Ilikuwa la pili la tatu. Huyu ndio washirika kanisani. Na mchungaji mmoja ambaye sasa hivi yuko Longido. Saa nyingine anaenda kazini mpaka Jumapili kwa sababu ya kampuni yao. Lakini nilizuiliwa kwa miaka 13. Mwaka 2015 ndio nikaruhusiwa kufanya mkutano wa kwanza Ngaramtoni. Miaka 13. Mungu alinipima. Lakini tunaona leo tunafanya mikutano. Nimeshinda kipimo. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kwa hiyo lengo la Mungu ni mioyo yetu ikikubali. Yeye ndio anapitisha. Anawaambia fanya kitu hata kama ni utoaji, toa kitu ukajua ni Mungu. Mwambie Baba fungua milango. Akifungua fanya kwa uaminifu. Unapofanya kwa uaminifu, si tu atakubariki baraka anazosema. Baraka ya kwanza nataka awe na nafasi kwenye moyo wako. Anaachilia uungu ndani ya moyo wako.
Na inafika mahali, ndio maana nakuhakikishia kama leo, wacha maadui waje, lakini hawatawaweza. Simple tu. Kwa nini? Ndani yetu tumetengenezwa. Mungu anasema fanya hivi, unakubali. Baba sasa mbona napita? Fanya hivi, unafanya. Baba lakini bado napita. Mungu anasema wewe hujui na kuinua juu sana kiroho. Fanya hivi, alafu baadaye ninapokubariki vitu vya mwilini, alafu hakuna mtu atakaye kuharibu moyo wako, hakuna atakaye haribu mali zako, maana niko ndani yako nikupiganiaye. Sema amina kama unanielewa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hebu shika moyo wako namna hii, kama ambavyo anashika nguo hii. Sanda rababashika. Na nyinyi mnajua nguo hii sio ya kwangu. Na mmeona nimechukua kwa mmoja wa watakatifu. Au nilikupigia simu mama nikakwambia nitachukua nguo hii baadaye? Sema kwa sauti. Japokuwa ni mshirika hapa. Naweza sema labda waliongea. Nikawa naifutia futia jasho. Moyo wako, moyo wako leo Mungu ataugeuza. Leo Mungu ataumiliki. Mauti haitakuwepo kwenye moyo wako. Magonjwa hayatakuwepo kwenye moyo wako. Na itakuwa ishara ya kwamba hakuna atakaye kushika. Na atakapopita aliye mchawi bora asiguse nguo hii. Atakayegusa ndio mauti yake. Waliotumwa kiaje ndio itakuwa mwisho wao. Labda wakwepe na wakimbie kabisa. Baba, nimesema maneno haya, nguo hii ikiwa shahidi ya sauti yako, nikiwa nimeishikilia kwa neno lako, kwa uongozi wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Usinishangae kwa sababu kuna wakati mmoja Mungu alimwongoza Paulo nabii na ni mtume, akamwongoza, akaombea nganchifu, akawapa watu akapona. Usishangae kwa sababu siku moja Mungu alimuongoza Petro, kivuli chake kikaponya watu wengi sana. Wakati naomba hapa, Mungu ananiambia shikilia hiyo nguo, fundisha juu ya moyo. Karababash. Siwezi kuanzia kwa mwenye nguo, naanzia na kwenye madhabahu. Utashika hii nguo, utapeana peana huko, utaona kitu kinachotokea. Come out, Jesus. Come out in the name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus Christ. Come out. Kila nguvu yoyote ambayo iko ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu inavunjika. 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 Angalia, angalia huyo dada. Hiyo kitu kilichokuwa kimekaa kwenye moyo kinavunjika. Angalia na yule kaka yule. Kila anayegusa yangu kwa jina la Yesu. Karababashika mashika. Karabalorobosh. Karabalorabashika. Shindarababashaka. Karababashaka. Pitisha nguo bana. Rikarababash. Watu wanafikiri kama kitu cha mzaha. Karabashika. Mkono wa Mungu unaenea sasa. Mimi nisingeweza kuwagusa mioyo yao wote, lakini angalia kitu Mungu anachofanya. In the mighty name of Jesus. Pitisha hiyo nguo. Rikarabashaka marabashika. Kila mtu aliyefungwa moyo wake. Kinda rabashika rito basakaba karabalota masi rikorobobosha rikorobobosha. Kila mtu anayeguswa kwa namna fulani ndani yako, mshukuru Mungu, mwinue Mungu. Karabashika karamalota basaka karabalorabashika karabalorababashika. Kila mtu aliyeharibiwa uchumi wake, rakamarabashaka ritoborobosa kamasaka rikorobobosha kamasika rakamarabalota masaya. Kila mtu aliyolaaniwa, kila mtu aliyeharibiwa uchumi wake, Inda raba shika raba saka. Kama yatamashika. Come out. Una mauti kwenye moyo wa mtu kama huyu. Come out in the mighty name of raba sika. Lito raba shaka. Rakama raba shaka. Karaba ba pita pita pita. Rakama robo shika. Rakama baba shika. Karaba shaka raba shaka. Karaba lota bashika. Rakama raba shaka. Rakama raba mai robo shika. Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, nitatenda kazi na nani atakayezuia? Rika marobo shika. Inda raba shika. Raka maraba shika. Walinenewa kuwa kichaa, leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Rika maraba shaka. Rika marabalora basaya. Shila barabasika. Roko mashika marabalota. Riko rababasaya bitobosika. Riko rabala papashi. Rika barababa. Unajua kuna watu wengine wanashangaa, wanaona kama vile kama sijui ni nini. Riko rabanasanda. Riko rabamando sita. Riko marabalota masaya. Ai shamai. Fire! Fire na bareboshika. Fire na barabashika. Fire na barabashika. Indarababoshaka masaya. Riko ba power, power, power. Riko labashika. Ito masaya ndarabalota bashika. Riko rabalato basaya. Riko barabata tabasaya. Riko laba power. Riko rabalata bashika. Nguvu yoyote inayokusumbua kwenye mwili, tatizo lote linalokusumbua kwenye mwili, kuanzia leo ni bye bye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Riko bashaka marabalota masaya. Shiko baba shika marabosh. Riko baba shaka mashi. Riko baraba shaka mashi. Wakati mwingine napomwomba Mungu namlilia, anaambia mwanangu, mimi ndiye Mungu wa wote wenye mwili, nitawahudumia watoto wangu. Wewe ungeweza kuwahudumia, wewe ni mwanadamu, unaweza ukaanguka, lakini nitakupa njia yangu ili nguvu zangu ziambatane pamoja nao. Rikama rikama rabaola baba saba baba shika marabalota masaya. Homaribalota masaya. Leta hiyo nguo huku. Rabashaka mashika. Riko raba power. Power, Holy Spirit. Riko. Uwe na mizimu, uwe na mapepo, uwe na nguvu za kichawi, uwe na laana, uwe na kila kitu inaondoka. Rika marabashaka. Uwe na mikosi inaondoka. Saidia mtu huyu. Rikoba power. Saidia huyo mtu karababashika. Rikoba power. Rikoba power. Shika lapas. Saidieni pole pole walete shakara. Wengine walazeni tu, wengine wapelekeni rikaba. Wasaidieni, wasaidieni. Rapa papa shaka. Riko power shaka marabalota.
Mpeleke huko mbele. Peleke mbele pole pole. Ah! Mighty name of Jesus. Jesus. Peleka mbele. Chochote kwenye shida ya ndoa, iwe ni shida ya nguvu ya kiume, iwe ni tatizo la ndoa, iwe amevurugwa na mapepo, iwe njia ya kutokuolewa, kuoa, njia yoyote hiyo, iwe na laana, uwe umenenewa sirini, uwe umekataliwa, uwe umetengwa, kwa jina la Yesu Kristo hakuna roho yoyote itakayesimama na watu hao wanaachiliwa, iwe mfano kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Out. Oh, be blessed. Eh? Umekamatwa na nguvu ya ulevi na roho ya kukuvuruga usiweze kusimama. Sawa? Mke wako amekuwa akilia. Kama sio kulia ungesha kuwa mauti siku nyingi. Unanielewa? Jesus name. Come out. Come out. Come out. Jesus. Come out. Usifungwe tena. Usiharibiwe tena. Mitego yako imejulikana. Achia mtu. Achia na kizazi chake. Achia na uzao wake. Jesus mighty name.
Achia na uondoke. Achia wenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama na uondoke. Ondoka. Piga kelele na uondoke. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. You demon. Come out. Atembea. Nataka usikie sauti ya Mungu kukuongoza juu ya mume wako. Jesus mighty. Sogeza mtoto. Mizimu ambao mnasema mna halali na mtu huyo, ondoka. Ondoka. Hauna halali tena na mtu huyo. Nenda. Bye bye, usirudi milele. Na uachie baraka zao. Na uachilie njia zao. Jesus. Huyo mtu amefungiwa kilemba katika ulimwengu wa roho. Na wengine naona wanamilikishwa na kuwa na uhalali na mizimu ya kwao. Kwa hiyo wengine Bwana ananionyesha wamefungiwa vilemba. Ndio maana naona Mungu ananiambia rudia, kuwarudia, kuwarudia, huku akinipa maelekezo, huku akinipa maelekezo. Leo ni siku yako, hautakaa ubahatishe. Kama umemilikishwa kilemba wana halali, Mungu anapigana nayo alafu anakupa uhalali wake. Come out. Sirudi tena. Wende milele, sirudi tena. Yuko njoo, njoo. Unajifungaga hivi alafu unacheza zile nyimbo. Unajua hizo ngoma? Walikufungiaga hiyo ngoma. Au juu ulishafungiwa wewe. Simama. Walikufungia uhalali, Mungu anakufungia uhalali wa mbingu yake. Jesus name. Usirudiwe tena. Roho za asili ambao wanacheza ngoma za kwao, wanacheza usiku, anaonaga ndoto wanacheza ngoma za kwao, ukiamka ni ndoto, ni sawa? Wanacheza ngoma za huku magharibi huku. Ni wapi huko kwenu? Soma. Na ngoma wanachezaga. Wewe unaota tu na kemea kemea. Man. Mambo ya yataendaje wanakuchezea naona waona kwenye ulimwengu wa roho wana halali na wewe. Ndio maana nikachezea hiyo ngoma. Wamekufungia halali fulani. Kwa unapoombewa hapa juu hivi wanajua basi huko hawatagusa, wana halali, wameweka agano, wamekufunga. Umenielewa? Hilo agano halitatokea tena kwako kwa jina la Yesu. Amen. Sema haleluya. Haleluya.
Maajabu na come out. Eleza ametenda Bwana Yesu. Njoo. 1, 2, 3 kwa jina la Yesu. Come out. Mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo. Ametenda. Nini hiyo? Hiyo nini? Hiyo nini? Hii. Hii ni singuo. Ina ni nini? Wacha aseme ni nini? Ni moto. Wewe unaona ni nguo, mapepo yanaona ni moto. Kwa sababu nilisimama nayo nikaisemea neno la Mungu alinalofundisha. Kaka niambia kuwawekea mikono watoto wangu wote waliofungwa mioyo yao, wengine ni wagonjwa, wengine wamelaaniwa, wengine wana njia zozote za mikosi, hutawaweza, utachoka. Kaniambia tumia hii. Sasa usifikiri kila Jumapili ukija mimi natumia hii. Ukikuta natumia hii basi hiyo ni hirizi yangu. Yesu alipotoa ufunuo wa kitu fulani, sio kila wakati alitoa. Maana yake kama nitarudia tena kutoa hiyo, ina maana yeye ameishiwa nguvu, utukufu wake. Na Mungu ni mkuu sana, utukufu wake hauna mwisho. Haleluya. Mapepo yanaona ni moto. Kwa nini? Ngoja niseme, yatasema yenyewe, nisikilizeni. Yanasema hivi, kwa sababu nataka nimfungie kichwa. Wamemkamata kwa ufahamu mizimu ya kwao. Wamekamata nini? Fahamu. Kwa hiyo anajitahidi kuomba, baada ya muda inamwachia, baada ya muda ino halali kutokana na upande wa baba yake. Baba yake alimpenda kama yai. Mwanangu jamani huyu. Kwa sababu ilikuwa na uhalali wa mizimu kwa baba, kapita huko. Afunguliwe asifunguliwe?
Fanyaje?
Kwani mimi nifanyaje?
Sipo. Wewe unatuangamiza, unatuangamiza, ulishatutoa kule kwa wakwe.
Na waangamiza.
Sasa unakuja kwetu kufanya nini?
Na muondoke milele.
Unakuja kufanya nini?
Njoo kwa jina la Yesu. Njoo. Geuka. Kwa jina la Yesu unageuka. Unageuka kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Sumbe. Haya, nyosha mikono juu. Juu, geuka. Hapo, tulia. Tulia. Unasikia? Tulia. Umesikia? Haya. Kila goti litafanyaje? Kuwe.
Kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Haleluya.
siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Unaitwa ndugu nani? Anaitwa Efata Moshi. Efata Moshi, wakati mwingine unakuwa na hasira sana. Unapoudhiwa unakuwa na hasira, unashindwa kujizuia. Alafu mambo yako Ulikuwa na mipango vizuri, mambo yako yameharibika mengi ndugu yangu.
Yameharibika.
Yameharibika baba. Au tulikutana nao kaniambia?
Hapana.
Hajaniambia eh? Sasa leo si unajua leo ni ukombozi baba yangu.
Ndio.
Usiogope baba yangu. Mungu yupo. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu yupo. Kuna kitu kinaitwa giant spirit. Wamemtupia wakiungana na mizimu ya kwao, wakamfungia. Sasa Mungu anamfunga kwa agano lake la moto. Come out! Come out! Giant spirit! Giant spirit! Giant spirit! Come out! Jesus mighty name. Tayari. Mkae. Asante. Barikiwa. Barikiwa sana. Uko tayari? Ndio testimony yake nakuja muda si mrefu. Ajabu sana. Ninachotaka niseme, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwa haraka. Kwa haraka. Kwa nini ndugu zangu? Kwa haraka. Naomba moyo wako usije ukajiinua. Usije ukasema una akili nyingi. Ujue ni Mungu ameamua kuingilia kati. Njoo. Unajua natokea huku. Kule mnavaaje? Kule kwa Wahehe mnavaaje? Nisaidie mamangu. Nataka ile asili ya Kihehe mnavaaje? Kilemba kichwani. Alafu wengine wanajifunga kama we mama hivi kiunoni. Mamangu. Sasa tuanze na ipi? Maana Mungu anataka kukufungua kwenye roho ya asili. Pole pole. Mimi sijasema muondoke, nataka kwanza Mungu anani pole pole. Unajua kama una mamlaka una shida gani? Shida gani? Niliwaambia kabla kongamano kila mtu atajua mwanadamu huyu anaitwa Sumbe, Mungu amemuita. Amemuita tu kwa ajili ya roho za wanadamu. Kwa ajili ya nini ndugu zangu? Basi sio kitu kingine. Sio kitu. Roho za wanadamu. Roho za wanadamu. Mami, nataka kusema na wewe. Njoo. Njoo hapo, usiogope. Naitwa nani? Na? Naona moyo wako umenenewa mauti. Na umenenewa mauti na watumishi ambao wanaona katika roho lakini wamebaki na kile kipawa Mungu alishawaacha. Kwa hiyo wamenena mauti kwenye moyo wako. Alafu katika ulimwengu wa roho wakakuachilia hofu, matisho. Ukikaa katikati ya watu ambao wenye heshima, unaonekana we huna heshima. Na wakati wewe una heshima, wewe uko juu. Tumewahi kutana na wewe? Uliwahi kuniambia? Lakini naona umeinuliwa uko juu, wewe sio maskini. Ulipoenda kwa wale watumishi, mwanzo walikuwa ni wa Mungu. Nisikilize vizuri, usininukuu vibaya. Mwanzo walikuwa ni watumishi wanaoongozwa na Mungu, walipewa macho ya kuona mbali. Lakini walipoendelea kubarikiwa, wakawa wanafanya wanavyoona wao. Wamebakishiwa yale macho ya ndani, lakini mamlaka ya kimungu ya kuwafungua hawana tena. Sasa wanachofanya, wanakuwa na kisasi. Wanapoona nyota ya mtu, wanataka kumweka kama msukule, wamtumie kama msukule, lakini huku wakiwa na matisho katika ulimwengu wa roho. Unaitwa nani? Wanasema katika jina la Yesu, Dora, na kufunga, utakaa kwenye hii madhabahu, utaondoka. Alafu matokeo yake unabaki una hofu na mashaka. Kwa nini umekuwa na hofu na mashaka baada ya kwenda huko? Mbona mwanzo hukuwa na hofu na mashaka? Si umekuwa na hofu na mashaka? Hata ukienda unapelea. Unanielewa? Kwa hiyo wamekunenea mauti ya ghafla.
Umekuwa mtu wa mahofu na mashaka. Namba mbili, na shughuli zako, biashara zako haziendi kama mwanzo. Haziendi kama mwanzo. Alafu matokeo yake inaanza kutokea ugomvi nyumbani mkubwa. Na wanataka hiyo yote, wanategeshea uje ufe ghafla. Na pia kuna mauti nyingine nayo inayofuatilia, lakini hiyo ni ya kuharibu baraka zako. Hiyo ni muunganiko wa mizimu upande wa mume wako. Upande wa mume wako. Ye hajui mizimu inayotokea upande wa mume wako. Sasa hiyo kwa sababu umenenewa na watumishi walioacha njia. Lengo lao, kwa kweli lengo lao wameona wewe na mali. Ni tajiri. Kwa hiyo wamekukamata baada ya kukutolea nabii na wamekuona wewe ukanyenyekea kwao, wakawa wanakupa masharti magumu ya hofu. Ndio maana unakaa na hofu na mashaka. Unajua hata ukija hapa wanajua wanakuona. Mama huyu anaogopa na anajua akienda ataambiwa ulienda wapi? Wanaona. Ai, nakwambia kweli wanaona. Lakini neema ya Mungu imeondoka, imebakia hiyo. Wamwambia Mungu hata kama tuna dhambi wewe tuachie hiyo ya kuona. Ndio hiyo mtu amebaki hapo. Lakini anafunga nafsi za watu. Sasa aliponena kimauti, haneni kuongozi wa Mungu, matokeo yake ndio maana ishara uli ujue kuna kitu kingine sio Mungu, imeachiwa hofu, achiwa mashaka nilivyosema. Alafu walipojua hivyo na wao wametii ulifikiri ni Mungu, kilichotokea mizimu ambayo ilikuwa imewashindwa na mume wako, kwa sababu mlisimama kwa uaminifu na Mungu na mmetoa mali nyingi kumtumikia Mungu, mkifikiri ni hivyo. Kwa hiyo matokeo yake ile mizimu ndio ikapata nafasi, kwa sababu mtumishi aliyoharibika amenena na wewe umeamini, hukupangua yale maneno. Matokeo yake sasa, mpaka sasa hata mume wako anakaga wakati mwingine nyumbani.
Ni kweli.
Mwambie aje kanisani bwana, aache ushamba bwana. Ndio maana mtu akiharibiwa imani yake ni gharama sana. Roho ya mwanadamu ikiharibiwa kidogo, hata heshima walionayo inaonekana kama hawana heshima. Ni ajabu. Ni ajabu. Sasa nitakuombea, mauti haitakuja kwako. Lakini walitaka usipokufa wewe, wanaandaa kisasi kwa ajili ya mtoto wako.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli kwa namna gani?
Kwa sababu wameshatamka wanatuvunjia chungu.
Wameshatamka na wavunjia chungu.
Ndio.
Nimeongea na wewe mami?
Unijui.
Umenipa taka mkono kangu nimeonana?
Unijui.
Mimi ndio nakuona sasa hivi mama yangu. Ni Mungu tu ananisaidia hapa. Nikimaliza hivi mimi ni mwanadamu tu wa kawaida kabisa. Nikitoka hapa Bwana atakufungua, mauti haitapata nafasi. Lakini Mungu anataka wazi bila kupepesa macho. Kaa hapa, mauti haitaondoka. Mwambie mume wako aje hapa, atawatenganisha na hiyo mauti ambaye imetamkwa na watumishi walioacha njia ambao mliwaamini kutoka ndani.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini ukikaidi hiyo, watawafuatilia na watawaambia mlienda wapi. Hiyo haitoshi, lakini hata jua kwamba umefunguliwa na atakawafuata kitu utakachofanya ishara. Sikiliza, takufungua popote utakapokutana naye, utaona ataanza kukuhofu. So umesikia kitu ulichojifunza? Mungu anaenda kukufungua. Akikufungua, utakapokutana nao, ukimwangalia macho yake hivi, anakuhofu. Anaanza kutafuta kukuinua kwa heshima polepole, kama vile atakukamata tena. Lakini ndio forever. Hatakukamata tena. Mimi ni Elibariki Sumbe, Mungu aliyeniita kutoka kwenye maskini kabisa kwa ajili ya roho za watu. Roho yako haiwezi kupotea. Haleluya, haleluya. Sogea.
Sogea. Mauti iliyonenewa kwenye moyo wa watoto wako, na hiyo mauti imeanza kutoa ishara ya mama huyu kuwa na hofu na mashaka na faraka katika nyumba yao, katika baraka zao, katika uchumi wao. Mungu asante wewe uonaye siri, na kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kutenga na hiyo mauti kwenye moyo wako. Mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Go out. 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 1, 2, 3 kwa jina la Yesu. Out. The mighty name of Jesus Christ. Jesus mighty name. Amen. Mauti walioinena iwarudie wao, isirudi kwako wala kwa mume wako wala kwa watoto wako wala kwenye baraka zenu. Naita baraka zenu zikachanue, biashara zenu zikakue, milango iliyokuwa imefungwa naifungua kwa jina la Yesu Kristo, na watu wajue Yesu Kristo amekupigania. Amen. Tulitaka uhalali wote usiwepo kwenye kichwa chako kumilikiwa. Sawa? Tutaanza na kichwa chako alafu baadaye tutafunga kiuno na itakuwa ni jambo zuri. Kwa jina la Yesu Kristo, mizimu yenu isipate nafasi tena ndani ya huyo mtu. Kwa jina la Yesu, nuka. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Tamaduni na asili haitakufunga tena, kama ambavyo wanafunguliwa hawa, na wewe tamaduni na asili sikufunge tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Upande huu kuna shida ndani. Upande huu. Upande huu. Kama una shida hapa njoo hapa haraka. Upande huu. Jesus. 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 Come on. Come on. Come out. Ona mtoto sasa. Come out, Jesus. Come out, Jesus. Come out. Come out, Jesus. Come out, Jesus. Come out, Jesus. Come out. Come out, Jesus. Come out. Nani wewe? Nani? Come out. Toka. Kwa Jesus name. Come out. Fire in the name of Jesus. Jesus name. Jesus, Jesus name. Jesus name. Come out. Jesus name. Come out. Come out. Change kiuno. Change kiuno. Nenda. Come out. Jesus name. Sirudi tena. Come out. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani ndani ya mtu? Wewe nani ndani ya mtu? Unakuja kufanya nini?
Kuja kufanya nini? Kuharibu jina? Kuharibu chumi. Umekaa wapi? Umekaa wapi? Eh? Kwenye mikono yake. Na wapi? Umeingia lini? Miaka mingi. Miaka mingi. Umeingia kwa njia gani? Umeingia kwa njia gani? Umeingia kwa njia gani? Umeingia kwa njia gani kwa huyu mtu?
Niletwa.
Eh? Uliletwa. Uliletwa na nani?
Bibi.
Uliletwa na nani?
Bibi. Bibi. Bibi.
Bibi. Bibi amekuleta.
Bibi.
Kwani bibi anakuleta?
Jina langu.
Jina lako.
Jina langu.
Merisi jina lake bibi.
Jina langu.
Haya. Titi. Anaharibu uchumi bibi wa jina. Jamani. Mdada watu anapendeza. Mambo hayaendi. Sema bibi. Ndiye anafanyaje?
Ndio anaharibu uchumi wako.
Sikuulize swali. Unafikiri ni huyo bibi kweli?
Sio bibi.
Ni nani?
Ni roho za mizimu.
Ambao zilikuwa kazi na mtumikisha nani?
Huyo bibi.
Bibi. Sina uchumi wako kae vizuri. Uchumi wako na yumba. Una jina la bibi. Lakini kutoka sasa nimekushika mikono hii kwa jina la Yesu. Hiyo roho haitapata nafasi tena.
Amina.
Na wewe ukafanikiwe.
Amin.
Achilia pesa yake.
Amin.
Jesus mighty name. Uko huru. Mama. Come out. Sogea tushughulike na mama Bishop. Come out. Mungu anatupenda na tuhudumia hata sisi wenyewe. Come out. Come out. Amen. Uko huru mami? Jesus name. Asante. Kuanzia kwenye wayo wa mguu mpaka kwenye kichwa, kuanzia kichwani, kifua, mgongo, mikono mpaka miguu. Hiyo nguvu iharibiwe kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Unaisikia mahali? Eh? Unaisikia mahali?
Hapana.
Kule asili ya kwenu tamaduni wanafanyaje? Naona nguvu ambayo iliyobaki ni asili, ile tradition. Huwa wanafanyaje? Au wanacheza au wanafanya chochote, lakini naambiwa hii ni ngoma ya asili. Hii ndio mambo ya asili. Mfano ngoma wanafanyaje? Mpe maiki.
Kuna kitu ni kama katani iliyomenywa.
Kama katani iliyomenywa. Ndio.
Sasa ikimenywa inabaki ile kamba nyeupe.
Sawa, sawa.
Ile kamba nyeupe
Tuseme katani imekanguliwa.
Imekwanguliwa.
Kabaki kamba.
Naam. Sasa ikishakwanguliwa vile inatengenezewa mshipi, alafu unafunga kiunoni, inaitwa ekishenshe.
Ndio. Likicheche.
Ekishenshe.
Oh, ligisheshe.
Ekishenshe.
Hivyo hivyo.
Sasa
Ligisheshe. Ndio.
hiyo ndio inavaliwa kiunoni kwa ajili ya ngoma, iwe ngoma maalum au ngoma ya kawaida.
Kwa hiyo ina maana inatotoa masampuli sampuli kama hivi.
Hivyo ndio baba.
Hivi.
Ndio baba.
Haya. Inatosha, maelezo yako yanatosha.
Kwa hiyo hii inakuwa kama mkanda, hizo nani ndio zinatokezea, si ndio? Njoo sogea hapa. Naomba muelewe hivi, Mungu anapotutoa katika utumwa, Biblia inasema anatutakasa. Kwa hiyo kama kuna zile roho za asili zilikuwa zimewafunga, ina maana anapofanya jambo hili anavunja ile roho ya asili ambayo bado ina halali kusema ni wa asili yetu. Ikishatoka, agano la Mungu limeingia kazini. Sasa automatically, so umeona mapepo nasema hii ni moto. Hawaoni nguo, wanaona nini? Sasa Mungu aliye moto ulao, utukufu wake umeingia kwenye ile nguo, si ndio? Kwa kuwa umeingia kwenye ile nguo, sasa anapambana na akina nshenshe. Sikilizia sasa. Baba, asante kwa sababu navunja nguvu ya asili ambayo adui bado alikuwa amemshika. Katika jina la Yesu. Isikilizie hiyo kanshenshe. Mwachilie tu. Ufalme wenu uharibike kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila utawala, kila maapisho, jina la Yesu Kristo na agano lako Mungu la asili, la utukufu, la damu ya Yesu liwe juu ya mtu huyu. Amen. Mwambie mwenzako Mungu ni mwema kila wakati. Haleluya. Amka mtumishi wa Mungu. Amka tu. Unaona anashangaa hata ajijui alikuwa wapi. Uko huru, huru kweli kweli. Hata wao wanalia kabisa. Hawajui wafanyeje sasa.
Liweza.
Ah, usilo Baba.
Usilo
Usilo.
liweza.
Ah, usilo Baba.
Usilo liweza.
Usilo. Hakuna jambo usilo.
Usilo
Usilo.
liweza.
Usilo Baba.
Usilo liweza.
Hakuna jambo usilo Baba.
Liweza.
Hakuna jambo usilo Baba.
Usilo, usilo liweza.
Baba. Hakuna jambo usilo Baba.
Usilo liweza.
Usilo.
Usilo liweza. Liweza.
Hakuna jambo usilo Baba.
Usilo.
Ananiambia hakuna jambo nisilo. Kuna watu wamemsubiri Mungu muda mrefu juu ya uzao. Wamepita shida. Na wengine ni uzao lakini waume zao nguvu za kiume hakuna. Imekuwa ni siri ya ndoa, watu wanaumia. Ndugu zangu, watu wanaumia. My Lord. Lorabashaka marabasa. Mungu anashughulika na uzao. Nataka nimalize, nasikia uzao. Riko rababashaka mashika. We mwanaume, kama nguvu za kiume zimepungua, unajua hiyo ni siri yako. Inamisha kichwa chako namna hii. Naona Roho Mtakatifu anahudumu kwa namna ya kitofauti kabisa. Wewe unaweza ukaona sio kitu cha kawaida. Wewe unaweza kuona ndoa ni kitu cha kawaida. Mungu haoni ni kitu cha kawaida. Ndio maana nasema ndoa inaheshimiwa na watu wote, na malazi yawe safi.
Baba, ninaomba nguvu zako juu ya watoto wako. Karabashakamasika. Nguvu zako kwenye vizazi vyao. Nguvu zako Baba zinazovunja nira. Nguvu zako zinazoharibu kila ufalme. Kisha ujenge utukufu wako onekane juu ya vizazi. Maana kumbuka tumesoma lile neno la kwanza katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3 na tukaruka wasoma wa 9 na kuendelea. Asema nitawapa uzao mwingi. Pokea uzao kwa jina la Yesu. Pokea uzao. Imekuwa. Imekuwa. Sema imekuwa. Pe Yesu makofi, imekuwa. Uzao wako katokezee kwa jina la Yesu tongo leo. Jesus name. Uko huru. Jesus name. Uko huru. Uko huru. Kwa jina la Yesu uko huru. Jesus name. Uko huru. Nabariki tumbo lako, uko huru. Kwa uzao wako uko huru. Uko huru. Jesus name. Wasikumiliki tena kutoka leo. Wasikumiliki tena kutoka leo. Katika nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mwisho. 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 Jesus mighty name. Uko huru. Amka, uko huru. Mko huru.